Klabu bingwa mnaenda kufanya nini? Bwana, huku vipi klabu bingwa mtakuweza kweli?
Hofu imeshaanza kutanda.
Watu wanaichukulia Wydad kawaida kawaida, lakini kwa Azam game of course haijaonyeshwa, lakini wamekuwa na pre-season moja nzuri na inawezekana hii ni moja game ambayo ilikuwa kipimo kizuri sana kwao.
Yeah, nishasema hapa almost wiki moja nyuma. Hamna mwalimu yoyote yule ambaye anaenda pre-season matokeo yakiwa kipaumbele chake. Pre-season huwa ina vipaumbele vitatu. Cha kwanza physical fitness, cha pili tactical aspect, cha tatu ndio huwaga kinakuwa matokeo. Physical fitness unapima uwezo wa wachezaji wako. Napo hapa kwenye physical fitness pia imegawanyika eneo mbili. Tunapima utimamu wa mwili wa wachezaji, halafu tunakuja tunapima match fitness. Wachezaji wako wana uwezo wa kucheza mechi. Wachezaji wako ukiwapa mechi ya aina fulani wana uwezo wa kuicheza. Wachezaji wako wako tayari kwa ajili ya msimu unaokuja, miili yao, akili yao, je, kila kitu kwa mchezaji kipo tayari? Then baada ya hapo tunakuja tactical aspect. Je, wachezaji wako wameadapt na zile mbinu ambazo mwalimu umekuwa ukifundisha? Baada ya hapo sasa tunakuja okay, baada ya wao kuwa fiti, baada ya wao kucatch out mbinu, je, matokeo ya combination ya hivi vitu viwili yanakuwa nini? Ndio hapo tunakuja sasa tunaangalia results za mchezo. Azam kafungwa na Wydad Casablanca. Well, on my books Wydad bado sio timu ndogo. Wanasema Simba hata akiloa hawezi kuwa paka. Yani Wydad msimu uliopita hakuwa na msimu mzuri, lakini bado status ya Wydad iko pale. Yani muda wowote wale watu wanarejea. Sasa kurejea kwao it was a matter of time. Yawezekana ikawa sasa hivi, yawezekana ikawa late kidogo msimu unaokuja, lakini kwenye moments ambazo wao wako kwenye phase ya kurejesha ubora wao, tegemea matokeo yoyote ambayo ni positive kwa timu yao. Standard ya Wydad ipo juu kuliko standard ya Azam. Yawezekana Azam ana wachezaji wenye quality ya juu, lakini bado tunajua matching na quality ya wachezaji wa kutoka kaskazini au ya timu kutoka kaskazini bado kwenye ukanda wetu hatujafika huko. Ukanda wetu labda tukisema tu nominate team bora tunaweza tukaimention Young Africans. Hasa imagine quality ya Yanga, hii Yanga ambayo tunaamini ni bora, lakini mbele ya timu za kaskazini bado kuna kitu watamiss. Sasa angalia hiyo flow ya huku chini, je, hao wanaomfuatia wana uwezo wa kumatch na wao kutoka kaskazini? So I think kwa Azam, kwa matokeo aliyopata jana, kwanza kwenye books za mwalimu kuna sehemu atatick tu, kuna somo nimejifunza. Kwenye mpira waga tunasema ukiingia coaching, course ya kwanza kabisa ya coaching, swali la kwanza utakaloulizwa na instructor wako atakwambia football au the game is the best coach, discuss, akimaanisha kwamba game ndio mwalimu sahihi, discuss, wewe ndio ushushe points pale. Maana ya hili swali ni moja, utakapocheza mechi ndipo utakapojifunza. Wewe mchezaji, wewe mwalimu. Wewe mwalimu unajifunza vipi? Ukiona mechi umecheza, umeshinda, umefungwa, kwako unaondoka na somo kwamba okay, timu yangu nimefungwa kwa sababu moja mbili tatu. Pale tayari ushajifunza. Kwa hiyo mechi ile imekufundisha.
Imekufundisha.
Azam leo kufungwa na Wydad, yawezekana kwenye vitabu vya Yusuf Dabo na Bruno Ferry kuna somo kubwa sana amelipata kwamba okay, Champions League kuna timu mfano wa Wydad Casablanca. Okay, kwa tumemiss sehemu fulani ndio maana tumefungwa na Wydad. Tukarekebishe moja mbili tatu, basi inawezekana tukikutana mpinzani kama Wydad tayari tutakuwa tumeshajua namna ya kucheza naye. Kwa hiyo kwenye vitabu vya kina Dabo, kwenye vitabu vya kina Bruno Ferry, kwao game ya jana kupoteza kushinda ilikuwa ina somo kubwa sana kwa upande wao. Na kwa timu ambazo unaweza kusema yawezekana pre-season yao kwa miaka miwili wamekuwa wakifanikiwa sana ni Azam. Msimu uliopita tuliona wapinzani walio match nao, wapinzani waliocheza nao, baadaye wakaja wakakitransform kile kitu kwenye ligi kuu. Sidhani kama kuna mtu hapa mwanzoni mwa msimu alitegemea Azam atakuwa na run nzuri kwenye ligi kama aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kile kitu alichoanza nacho kwenye pre-season aliweza kujijenga, hakuwa bora sana kwenye ligi yetu, lakini kuna sehemu alijipolish akawa bora kuliko Azam wa miaka ya nyuma. Tukaona namna gani amekuja kukileta kwenye ligi. Msimu huu ameweka addition kwenye kikosi chake, ame upstep game alizozicheza kwenye pre-season, it means atakuja tena na picha ya utofauti kuliko ile aliyokuja nayo msimu uliopita. So I think kwao kupoteza au kushinda mchezo wa jana haukuwa priority, lakini ni lesson gani watakaoipata kwenye mchezo wa jana, hiyo ndio ilikuwa priority ya walimu.
Yes, hiyo ilikuwa priority ya walimu kwa kile ambacho wamekiokota kwenye mchezo wa hapo jana dhidi ya Wydad ya Mokwena, ambaye jana niliona kuna muda goli 4 ambazo walipoteza, na niliona kocha pale Mokwena akiwa amekaa na daftari lake kubwa.